Haleluya! Huu ni ushauri wangu, ni ushauri wangu kwa hawa wenye mamlaka, kwa hawa wenye mamlaka, maaskari hasa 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 hasa, nitawalenga sana maaskari siku ya leo. Maaskari pia na viongozi tu wengine wenye wa ngazi za chini chini. Ni ushauri wangu kwamba pale walipo au pale walipowekwa ni mahali ambapo wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kuwatumikia watu na kufanya vitu ambavyo vilikuwa ni vyema kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya raia wengine. Lakini hawa wakiwemo maaskari pale walipowekwa ni kama watu fulani ambao wamepewa lungu kwa ajili ya kupiga watu na kutesa watu na kuumiza watu. Mahali ambapo watu wanalalamika sana na kuwa na vilio vingi sana ni kwa maaskari. Maaskari wamekuwa ni watu ambao wanatesa watu sana na kunyanyasa sana watu na kubambikiza kesi sana watu. Hivyo tunawaambia kwamba Mungu yupo na Mungu anawaona na hukumu ya Mungu ipo, na hukumu ya Mungu ipo. Leo upo hapo ulipo, lakini kesho jua mtu wa Mungu ya kwamba utakuwa mtu wa ajabu sana na utakufa kifo kibaya sana na utakuwa mtu wa hovyo sana ikiwa kama hautaiheshimu kazi yako, ikiwa kama utakuwa ukifanya kazi yako kwa ajili ya kumuonea mwingine, kwa ajili ya kumtesa mwingine, kwa ajili ya kumpa shida mtu mwingine. Hebu acha, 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 acha. Ni kosa kubwa sana kuishi maisha kwa ajili ya kumuonea mtu mwingine. Unaishi kwa ajili ya kuwaonea watu wengine. Mtu wa Mungu, hii sisi wote, yani wote kwenye hii dunia tupo, tunapita. Leo tupo, kesho hatupo. Lakini tulitakiwa kutenda mema. Mwanadamu kwenye hii dunia alitakiwa kuishi kwa kutenda mema, kwa kumfanyia mema mwingine, kwa kutenda mema kwa mtu mwingine. Usiishi kwa kufanya ubaya ukizani kwamba huo ubaya hautakurudia. Hapana, ubaya wowote unaoweza kufanya utakurudia. Chochote unachokifanya ni mbegu, yani unachokipanda ni mbegu, nayo itaota na utairudia. Hebu jiulize, wako watu ambao wanaumwa magonjwa ya ajabu makubwa ya kutisha, ya kuogopesha. Unakuta wale watu ukifuatilia sana, hata wao wakifuatilia sana, ingawa ni kiburi tu kinawafanya wasione, waone kwamba haiko hivyo, ni kiburi tu. Lakini zaidi ya hapo nakuta kinachowafanya watu waumwe migonjwa isiyotibika, isiyopona, yani migonjwa sugu mikubwa ambayo unakuta haielezeki, mpaka wanakuja kufa vifo vya ajabu. Wengi wao kinachowafanya ni dhambi, maisha mabaya aliyoishi, ni watu waliowatesa, vilio vya watu waliowatesa, vilio vya watu waliowaumiza. Mfano, wewe ni askari, umembambikiza mtu kesi, ameenda jela, kafungwa miaka mingi. Ndugu yangu, unapata nini? Unaambulia nini kwenye kile? Unaweza kweli ukapata pesa, huenda mmeahidiwa kitu fulani kwamba mkimpa kesi huyu hapa kuna kitu mtapata. Hicho kitu huenda kilishaisha siku mbili tatu baada ya yule mtu kufungwa, na amefungwa miaka 10, miaka 20, miaka 30, amefungwa miaka 3, amefungwa miaka 4, amefungwa miaka yoyote ambayo mnaweza mkawa mmempa, hata kama ni mwaka mmoja. Fikiria yule mtu ataathirika vipi, familia yake itaathirika vipi, ndugu zake wataathirika vipi, alafu wewe unakuja kuendelea kustarehe kwenye hii dunia. Mtu wa Mungu, ndo magonjwa yanayowapiga, ndo presha zinazowapiga, ndo vidonda vya tumbo vinavyowapiga, ndio zile namna mbaya na ambazo mnajiona mnahisi kama ni mikosi tu inawakuta kwenye familia zenu na nyumba zenu, kwenye familia zenu, nyumba zenu na ndoa zenu. Mtu wa Mungu, ni hayo ambayo unayafanya. Hebu fikiria mabaya yanayokupata, jaribu kuchunguza kuna nini nyuma yake. Ukiwa ni mtu mwenye akili, mwenye ufahamu timamu, utakuja kugundua kabisa kwamba kwa makosa 1, 2, 3 yawezekana haya ninayoyafanya yamekuja kutokana na makosa niliyoyafanya. Mtu wa Mungu, kipindi hiki tulichopo ni kipindi cha hatari ambacho wako watu wengi wanabambikwa kesi, wako watu wengi wanafungwa pasipo hatia, kama baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile aliyefungwa pasipo hatia. Wamefungwa kwa sababu ya kwamba Anaabudu pasipo usajili. Lakini nataka nikwambie kwamba hicho unaona ni kisingizio na kigezo tu ambacho si cha kweli, kwamba wako wangapi wanaoabudu pasipo usajili na hawajafungwa? Wako wangapi? Hivi nataka nikwambie, hata waliofanya vitu vya namna hii malipo yao yapo, malipo yao yapo. Tunamwamini Mungu ya kwamba huwa hachelewi kujibu na huwa hawahi kujibu. Yeye anajibu kwa wakati, yeye anajibu kwa wakati. Huu 2024 ni mwaka ambao tutausubiri tukisubiri majibu ya Mungu pia. Kama itakuwa ni ngumu, itakuwa imeshindikana, pia tutaendelea kusubiri matokeo na majibu ya Mungu. Bado sisi tuna uhakika na tunaendelea kumwomba Mungu, tutazidi kusubiri jibu la Mungu. Mungu ana jibu gani juu ya maisha yetu? Mungu anatujibu nini kwenye maisha yetu? Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Hebu acha, ikiwa ni askari muajiriwa wa namna yoyote kwenye ngazi za serikali, kiongozi wa namna yoyote kwenye ngazi za serikali, acha kuonea watu, acha uonevu wa namna zote, acha kubambika kesi watu. Hapana, yani yale unayoyafanya yatakurudi kwenye familia yako, yatarudi kwenye ndoa yako, yatarudi kwa watoto wako, yatarudi kwa ndugu zako wowote wale unaowapenda, ndugu zako wote, kwa namna ambayo utaijua au hautaijua, yatakurudia. Mungu akubariki sana. Amen.